Ndugu mpenzi mtazamaji wa channel ya Jiver Kasigara Kagoma, ujenzi unaendelea, upauaji unaendelea kama kawaida, na hapa tupo sehemu moja inaitwa Mungura, manispaa ya Kahama. Hapa tunapatikana Shinyanga. Kwa hiyo tunaendelea kupaua kama kawaida yetu, kama ilivyo ada. Hii nyumba ambayo tunaipaua hapa ni chumba na sebule, ambayo kwa kawaida, kwa ujenzi wa kawaida, kuanzia tofali za chini zinakula tofali 700. Nyumba yake inakamilika boma kama kawaida. Kwa hiyo tuwakaribisheni sana. Leo tuko tunaipaua chumba na sebule. Naam. Kwa sababu sasa ya ujenzi, kama unataka kujenga, wakati wa kujenga unaweza kutumia, nimekwambia matofali ya bloko yanakuwa ni 700 na simenti zinazotumika zinakuwa ni 10. Lakini hapa sisi tumejenga kutumia tofali za choma, tumechanganya madi mota pamoja na lime mota. Ninaposema madi mota namaanisha udongo wa kawaida, lime mota namaanisha udongo uliochanganyikana simenti na mchanga. Hiyo ni lugha ya kiufundi. Kwa hiyo sasa hapa tuko tunaipaua. Kwa kuipaua hii inakula mbao 40, inakaa vizuri kabisa, pamoja na mabati inakuwa ni bati 21. Unaipaua nyumba yako inakaa vizuri. Kwa hiyo kama mnavyoona, huyu aliyoko juu hapo, huyo ndo injinia wetu ambaye anafanya hii kazi kwa umaridadi na ufanisi mkubwa sana. Huyo ndo Jiver Kasigara ambaye ndo mtaalamu wa upauaji. Mtafute popote pale, anafika ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tuwakaribisheni sana muweze kutushirikisha katika shughuli zenu. Huu ni upauaji. Tunapaua katika sekta zote, hatuangalii kwamba nyumba kubwa sana iliyoshindikana ukubwa au nyumba ndogo sana. Hata kama ni chumba kimoja, tushirikishe, tunakupaulia vizuri. Sisi tunaendana na hali zote, hatubagui kwamba huyu anacho huyu hana, huyu ni mdogo huyu ni mkubwa, hapana. Kwa hiyo wote tunawakaribisheni sana tuweze kushirikiana katika kuliendeleza gurudumu hili la ujenzi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.